Kutoka mataifa 11 ya kigeni wameelezea hofu yao kuhusu maafa, ghasia, uharibifu wa mali na utumizi wa nguvu kupita kiasi unaoendelezwa na polisi wakati wa maandamano. Mabalozi hao wanataka pande husika kuzungumza ili kutatua masala yanayowakumba Wakenya kwa njia ya amani. Haya yanajiri huku chama cha mawakili nchini LSK kikisema kiko tayari kuunganisha pande zinazozozana ili kufanikisha amani, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Chemutai Goin.
Taifa likitarajiwa kushuhudia awamu nyingine ya maandamano yatakayoendeshwa kwa siku tatu mfululizo kuanzia Jumatano, wanadiplomasia wameeleza kusikitishwa kwao na yanayotendeka, wakisema maafa, machafuko, utumizi wa risasi dhidi ya waandamanaji na uharibifu wa mali zinafaa kusitishwa. Kupitia taarifa yao, mabalozi 13 wamesema japo wanaelewa kuwa gharama ya maisha imepanda, pande zinazozozana zinafaa kukaa kwenye meza ya mazungumzo ili kutatua masuala ibuka. Cha msingi kwao ni kuwa haya yatafanikisha ujenzi wa taifa na kusitisha maafa yanayoendelea kunakiliwa kutokana na maandamano. Aidha, mabalozi hao wanasema wako tayari kuleta upande wa serikali na upinzani pamoja kutatua masuala yaliyoibuliwa ili amani irejelewe, wito sawia ukipendekezwa na chama cha mawakili nchini.
The Law Society is willing and ready to offer its expert mediators to bring together the different political factions in order to find lasting solutions to the challenges we face as a nation.
Hata hivyo, upande wa Azimio umepuuzilia mbali wito wa mabalozi hao, wakisema walisalia kimya walipohitajika kuzungumza.
They have been silent when people are getting killed here. Why would it take someone from Geneva to issue a statement that was issued, and they are here and they have not spoken? We will engage them at our convenience.
And we expect them also not to be partisan in any way.
LSK pia imekashifu kile inachotaja kama polisi kutumia nguvu kupitia kiasi dhidi ya waandamanaji, wakitaka halmashauri ya utendakazi wa polisi ya IPOA kufanya uchunguzi wa kina.
The policing of protest must seek to facilitate peaceful assembly, and any use of force must be guided by the principles of legality, necessity, proportionality, and professionalism to avert heightening tensions and provoke violence from the protesters.
Na japo walisema kuwa ni haki kisheria kuandamana, kuna umuhimu mkubwa wa kudumisha amani.
It is crucial to note that the right to protest peacefully does not permit individuals the right to engage in violent or destructive behavior. Violence, vandalism, looting, or any form of aggression undermines the purpose and legitimacy of peaceful protest.
Huku Rais Theuri akishutumu hatua ya serikali kuwapokonya viongozi wa mrengo wa Azimio walinzi, pia alikiri kuwa ni sharti upande wa serikali utafute jinsi ya kutatua masuala yaliyoibuliwa, hasa yale ambayo yanawagusa wananchi. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen, Nairobi.